1885 na 84 kuna Watanganyika walikubali kutawaliwa na wazungu, lakini baadaye kilitokea kizazi kikakataa. Hiki ndicho kizazi cha sasa ambacho kimekataa. Chaguo ni moja, Mheshimiwa DC, chaguo ni moja tu, ni watawala kukubali kubadilika, waendane na wakati uliopo. Kwa sababu gani? Hakuna anayeweza kushindana na ukuta. Huu ni ukuta, huu ni muda. Watu wanataka mabadiliko, hawawezi kuvumilia tena. Sisi mmejifungamanisha na dola, ndio shida, sio hawa. Ni lazima mapambano yaendelee mpaka sisi mjitenge na dola. Twende tukatengeneze katiba ambayo wewe leo unapokuwa mkuu wa wilaya unawajibika moja kwa moja kwa wananchi badala ya kikundi cha watu. CCM wewe umesema kwamba sijui wanasema ni wakoloni weusi. Sio wakoloni weusi. CCM wana tabia za kikaburu kabisa. Tarehe 16 mwezi tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1977 76 Afrika Kusini, Soweto, wanafunzi wakiwa wanaandamana, jeshi la makaburu liliua watu wengi sana pale, wanafunzi watoto wadogo zaidi ya 400. Leo miaka mingi imepita, nchi imepata uhuru, tunarudia kwenda kushambulia watu bure. Lazima turudi katika ukweli, na kusema ukweli sio dhambi. Tusianze kutafuta mchawi wakati wachawi ni sisi wenyewe. Mnasingizia watu wa nje, watu wa nje ndio wamemtaka Polepole, watu wa nje ndio wameenda kumchukua Kipanya pale. Mwaka wa pili Kipanya hayupo, ana mtoto anauma sikoseli. Nyinyi mnahurumia magari. Of course yule alikuwa anasema vibaya, lakini ndio ukweli. Wewe unahurumia mwendakasi, hurumia mtoto anayeishi na sikoseli, amjui babake alipo. Tukiwa wa kweli tutalisaidia taifa.